Wito umetolewa kwa viongozi wa ukanda wa Magharibi kushirikiana pamoja ili kuleta maendeleo kwa wananchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Akizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa ya Kikatoliki la St Andrews, naibu wa Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa viongozi wa eneo la Magharibi kushirikiana pamoja ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Hoja hii ikiungwa mkono na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula.
Kinara wetu Bwana Speaker, I want to congratulate you and the leaders from the Western Region kwa ile effort mnaweka ya kuunganisha watu ya Western Province. Hapo mbeleni mnakuanga mnapita njia kando kando. Nataka niseme Bwana Natembeya, ulifanya mzuri, ulikuja kwa rais ukasema tufanye kazi pamoja. That is leadership. I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mjipange nyuma ya hii viongozi wenu, mjipange nyuma ya William Ruto na muunganishe Western so that ikuje iungane with the rest of Kenya.
Ile nawaomba ndugu zangu wa Trans Nzoia, tushikane tuwe kitu kimoja, kwa sababu kura itakuwa 2027. Sasa ni kuchapa kazi, mchape kazi, mubadilishe sura ya Trans Nzoia.
Gachagua amemuhimiza gavana wa kaunti hiyo George Natembeya kulipa madeni yaliyoachwa na serikali iliyotangulia kwenye sekta ya afya kama njia mojawapo ya kuimarisha huduma za afya katika kaunti hiyo.
Lakini gavana, kama kulikuwa na madeni kwa KEMSA lazima ulipe, kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Si ndio? Si mimi nasema, if there are debts ilichukuliwa na your predecessor.
Naye waziri wa afya Susan Nakhumicha akisema serikali inapania kuleta huduma za afya karibu na wananchi ili kuimarisha afya ya wananchi mashinani.
Zile sheria ambazo nimeleta za afya ni kuhakikisha ya kwamba wewe Mkenya, ile hospitali iko karibu na wewe, ukienda unapata mhudumu wa afya, unapata dawa na unapata vifaa vya kuhudumia. Niendelee ama nisiendelee? Kuna watu ambao hata kati yetu ni walemavu, hawafanyi kazi yoyote. Kuna watu kati yetu ambao ni wazee wakongwe, hawawezi hata hiyo 300. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanaenda kuwalipia bima ya afya.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia akiwashutumu walionyakua ardhi ya gereza akisema ni watu walio na usemi serikalini, huku akiwaonya wanaomhusisha na wizi wa ardhi hiyo akisema hiyo ni vita ya kisiasa.
Na rais akasema kwamba wale watu ambao wamenyakua shamba ya prison, sio ile ambayo iko town, main prison eka 3,000, eka 2,700 imefanya nini? Imeibwa. Wale ambao mmenyakua mko na mambo matatu. Sio mimi nilisema. Leo hii watu yangu, serikali ikifukuza watu wote ambao walichukua shamba kule kwa main prison 2700 wote watoke, hakuna kitu ambayo Natembeya anapata faida, hakuna kitu ambayo county government ya Trans Nzoia inapata faida. Hiyo ni shughuli ya national government, vile najipanga na shamba yao, vile wanafanya nini, I am not involved.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametoa risala za rambirambi kwa taifa la Tanzania kwa kumpoteza waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa.
Na waomba ndugu zetu wa Kenya, tuombee jirani yetu Tanzania. Former Prime Minister wao alikufa jana, Bwana Edward Lowassa. Yeye alikuwa rafiki yangu mkubwa, lakini ila alichangia katika Afrika Mashariki na anatoka jamii moja na hawa kina Ngogoyo kuleta watu wa East Africa pamoja.
Isaac Musyoka, Undugu TV.